Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naitwa Mr. Chadema, nipo Mnawene. Mwalimu, niweke sawa, kafiri ni dini au na ipi sifa ya kafiri ni kutoka kafiri kutosali au kutoamini?
Kafiri ina maana pana kidogo. Kafiri sio dini. Kafiri wanahistoria wanasema zamani huko Misri kulikuwa na kabila wanaitwa kafiri. Kabila ya makafiri. Yaani ni kama ni jina la lakabu yao. Hiyo ni zamani sana. Lakini kafiri ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni kufunika au kukataa, hasa kuufunika ukweli.
Naam.
Na limetumika hivyo katika Qur'ani mahala pengi tu kuonyesha kufunika ukweli. Hata tunaposema Rabbana ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina, neno kafiri tunalitumia kwamba ewe Allah, utusamee dhambi zetu, wakaffir anna, na utufunikie makosa yetu.
Naam, naam, naam. Naam.
Ni kafiri ni kufunika. Kafiri ameitwa kafiri kwa sababu ya kuufunika kwake ukweli, yani ukweli anaujua lakini anaufunika, ndio maana anaitwa kafirun. Lakini pia kafiri maana yake kukataa, kupinga. Mwenyezi Mungu anaposema anasema inshaa falyu'min wa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini, anayetaka akatae.
Mfano naam.
Kwa hiyo kafiri ni mkataaji. Sasa kafiri hasa ambaye anaitwa kafiri ni yule anayekataa kabisa habari ya Mungu, huyu ndio kafiri.
Naam, naam.
Hata anaposema ya ayuhal kafirun,
Naam.
ma taabudun, la aabudu ma taabudun, kwamba makafiri hata Mungu anayemwabudu ni mwingine, sio yule anayeabudiwa na Waislamu.
La a'budu ma ta'budun. Naam. Sawa sawa.
Ndio maana ya kafiri. Lakini pia kafiri iko ya aina mbili. Kuna kafiri kwa maana ya kafiri wa ujumla, kafiruna haqa. Unaona bwana, hata mtu anayekataa nabii, hata kama anamwamini Mungu lakini anamkataa nabii aliyetokea katika zama zake, pia anaitwa kafiri. Watu waliomkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingawa waliwaamini manabii waliopita zama zile, walistahili na waliitwa makafiri. Lakini vile vile Qur'ani inatuambia hivyo kwamba walladhina yuriduna an yufariqu baina Allah wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Qur'ani inasema sura An-Nisa kwamba wale wanaotaka kutenganisha baina ya Mwenyezi Mungu na mitume wake, na wanasema tunawaamini baadhi yao na wengine hatuwataki, hao ndio makafiri kweli kweli, Qur'ani inasema. Kwa hiyo mtu anayekataa nabii pia anaitwa kafiri. Lakini pia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba alfariku bainana wa baina al-kufra tariku sala, tofauti baina yetu na ukafiri ni kuacha sala. Kwa hiyo Muislamu anapoacha sala, wakati ule sala inaendelea, yeye anakuwa kafiri. Kwa hiyo hawi kafiri wa ujumla, lakini anakuwa kafiri kwa wakati ule ambako sala inaendelea. Hiyo ndio maana ya kafiri. Kwa hiyo ni neno ambalo liko linanyumbulika namna hiyo.
Aya, asante sana.